Habari ya mchana.
Asante sana.
Kumbe akilini uniweke kwenye moyo, kumbe
Pole na hamasa kwanza.
Tunashukuru Mungu, kila kitu kinakwenda vizuri.
hayawani na urunaro ulichoamini vitakuja kufa moyo.
Tulimaliza weekend Kawe na leo tumekuja kuanza hapa Tegeta.
Kuna muda moyo wangu ulisema kweli, sikujua mwisho wake mapenzi thamani.
Unaonaje basi mwitikio wa Tanzania tangu pale mara baada ya mlipoanzia tulipoanza pale maeneo ya Mbagala mpaka hivi sasa tuko maeneo ya Tegeta. Mwitikio wa Tanzania kwa ujumla pale ambapo tunapoweka kituo na kutaka kueleza neno wa Tanzania kuitikia kwenye siku ya tarehe 2.
Nimepata taka langu ninajivinjari, nimetawala penzi langu sitaki maswali.
Kwanza awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nitumie nafasi hii kuwapongeza Watanzania wenzangu kwa ushirikiano ambao wanatupa.
Wewe ni sahau usinikumbuke, nimeshabadilika mazazi wala usifute ulichosahau kwa upweke, ulichosahau tamu kuzuka ndo
Unajua sio kitu chepesi kwenda mahali alafu watu wakaacha shughuli zao wakaanza kuwasikiliza nyinyi mmefika kuwaambia jambo gani. Hicho ni kitu kikubwa sana.
oya ndo bando
Unaweza ukaenda mahali mkapiga hata mziki sana, lakini watu kama hawana passion na kile kitu mnachokwenda kuwaambia, wanaweza wakaondoka wakawaacha nyinyi na mziki wenu.
oya ndo bando ba oya ndo bando ba oya ukitaka uniweze fanya wazi wakuone, mazidi wanyamaze wasiseme wakuone, wengi wengi unipulize baridi ya mawazo, baridi yako nionje, mwilini unitembeze hadi wilaya nyingine la Yanga maucheze, nipo tamu tuione mama mwilini unitembeze hadi wilaya nyingine la Yanga maucheze, nipo tamu tuione.
Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwapongeza watu wa hapa Tegeta, lakini pia na maeneo yote ambayo tumeshapita. Tulianza Mbagala, tukaenda Mbezi Magufuli, lakini pia weekend tulikuwa Kawe na leo hii tuko hapa Tegeta stendi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, lazima tuwapongeze. Ukiacha tu hii, pia elimu imefika mbali sana kwa watu, yaani maeneo yote ambayo tunaendelea kupita, lakini pia ukiacha tunaopita, Watanzania mmoja mmoja anaelewa.
Sema unapenda nini mwenyewe nieleze, kama mapenzi ya ndani lazima uongeze, maana huwa wasioni unapoipanda milima nishikize nitamani, switi wangu fanya ima tamu ya chai sukari, waita walivyopenda nishikize nitamani, switi wangu fanya ima tamu ya chai sukari, waita walivyosema atipigelegele
Mimi nakaa Segerea, kwa hiyo wakiniona tu Segerea naambia madam, tumekuona ulikuwa unahamasisha watu kwenda katika michuano ya CHAN ya tarehe 2. Kwa hiyo najisikia vizuri kwa sababu tunaona kabisa kwamba kazi ambayo tunaifanya inatembea, kwa sababu lengo letu sisi ni kutoa elimu kwa watu na kuwaelimisha kuhusiana na michuano hii ya CHAN ambayo inakwenda kufanyika hapa kwetu tarehe 2 mwezi wa 8, lakini pia kuambia watu ni kwa nini wanapaswa kuja uwanjani kwa ajili ya kuwasapoti wachezaji. Kwa hiyo hiyo elimu imeendelea kuwafikia Watanzania wenzetu, na tunaamini siku ya tarehe 2 Benjamin Mkapa ule uwanja utajaa.
fanya nini ukitazama unachelewesha nini? Oe fanya zidisha unyama tia ulimi puani,
Yaani uwanja utajaa kwa sababu watu mnakotembea tu mtaani kila mtu anasema madam, jezi nazipata wapi? Tiketi nazipata wapi?
jamani, fanya tena fanya tena, wewe siani wekanichagua
Unaelewa? Kwa hiyo kwa minajili hiyo tu unaona kabisa kwamba Watanzania wako tayari kwa ajili ya michuano ya CHAN.
Na umezungumzia kwamba umesema ya kwamba Watanzania wataitikia na wataujaza uwanja.
michuma wekaniweka mimi ndani, nasema fanya tena fanya wema, wewe
Tunafahamu ya kwamba wamecheza timu yetu ya taifa imecheza dhidi ya Uganda na Senegal na
Senegal.
ujani wekanichagua michuma wekaniweka mimi ndani, shoga roho yako inauma ukaiuna samani nini nini baba
imepata matokeo mazuri. Hii inaweza ikawa ni message tosha na mwanzo mzuri ya kuelekea katika mchezo wa tarehe 2 dhidi ya kigogo mkubwa Burkina Faso, ambapo watu wana imani ya kusema kwamba tunakwenda kushinda na kauli mbiu ilipo kwamba linabaki safari hii nchini Tanzania.
Kama kauli mbiu yetu ambayo tunasema kwamba hili linabaki nyumbani, ina maana kwamba linakwenda kubaki kweli.
hata ujenge boma si bure we hayani nini.
Kwa sababu mimi jana nimeangalia mechi kwa Arusha, nimeangalia kupitia television, sawa?
Rais Mama Samia wenyewe tamchagua, Rais Mama Samia wenyewe tamchagua, jemedari twalipenda rais wa Tanzania, jemedari twalipenda rais wa Tanzania, mnani nanyi viumbe,
Nimeangalia dakika ya kwanza mpaka dakika 9. Kwa namna gani ambavyo vijana wetu wamecheza na walipata ushindi wa magoli 2-1. Na rotation ambayo aliifanya kocha Hemedi Morocco, alifanya rotation nzuri kwa kuona kabisa kwamba kwa sababu tunakwenda katika michuano mikubwa na kila mchezaji anayepata nafasi ya kucheza alikuwa anajituma na alikuwa anacheza vizuri.
wewe mnani nanyi viumbe, wewe mnani nanyi viumbe.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba tuna wachezaji wazuri, tuna kikosi kizuri, tuna kikosi bora ambacho kitaenda kutupa matokeo siku ya tarehe 2 ambayo tunakwenda kuwa wenyeji kwa kuwakaribisha Burkina Faso.
Haya yani hilo yani lamua hilo, rais wetu mama yetu wa Tanzania twampenda mama.
Burkina Faso wana wachezaji wazuri sana wa timu ya taifa kwa sababu wanacheza katika mataifa tofauti tofauti.
Tupigile
Lakini hata Tanzania pia tuna wachezaji wazuri kwa sababu wengi wao ni professional na wote wameshacheza michuano mikubwa.
twende baba, tupige kelele wa Tanzania, pigeni kelele, piga kelele wa Tanzania, pigeni kelele, piga kelele wa Tanzania, pigeni kelele, piga kelele wa Tanzania, pigeni kelele, mama nataka kulewa,
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho wao hawakifahamu. Zaidi ambao wakifahamu ni siku ya tarehe 2 tutafika, Mwenyezi Mungu atatufikisha salama. Lakini Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ameendelea kutuonyesha, tunaamini Watanzania wote Mwenyezi Mungu atajalia tutakuwa salama mpaka siku ya tarehe 2, na tarehe 2 tutakwenda kuwaonyesha mataifa ambayo yanakuja hapa Tanzania, kwa sababu sisi ndio hosti wa hii michuano.
Samia mimi nataka kulewa. Oh. Mama nataka donoa, haya mama nataka donoa, mama nataka donoa, mama nataka donoa, haya nataka donoa, haya nataka donoa, haya
Kwa hiyo mataifa yote ambayo yatakuwepo hapa katika hii michuano, nina uhakika kila mmoja atakwenda kusimulia kama ambavyo mimi nitakwenda Kuwasimulia ndugu zangu wa Iringa, kuambia jamani, michuano ile watu wote tulifika, ambao hatukufika sasa mlifuatilia kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo ninaamini ndivyo ambavyo itakwenda kutokea kwa mataifa mengine. Kila mmoja atatoka, ataenda Uganda, ataenda Rwanda, ataenda Burkina Faso, ataenda kuhadithia Tanzania ni nchi ambayo ipo na watu ambao wanapenda cha kwao. Ndio maana nasisitiza tupende cha kwetu. Sawa, eh? Tuipendeni Taifa Stars na tuwaunge mkono vijana wetu, lakini pia tuyasapoti mashindano ya CHAN kwa sababu yapo hapa nyumbani kwetu katika ardhi yetu ya Tanzania.
Unaweza kumwambia nini yule Mtanzania ambaye mpaka leo bado hajakata tiketi?
Napenda kuambia kwamba Watanzania tiketi zipo. Tusisubirie siku ya mwisho ndio tukate tiketi, kwa sababu siku ya mwisho watu ni wengi sana. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri kama tutakata tiketi mapema, kwa sababu sisi ambapo kila eneo la hamasa tunalokwenda tunatembea na watu ambao wanakatisha tiketi kwa maana ya N card. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri zaidi ukawa na shilingi 2000 yako au shilingi 3000 yako kama hauna ile kadi, ukaenda ukalipia kiingilio chako, ili siku ya Jumamosi, kwa maana tumebakiza siku 5, ili siku ya Jumamosi ikifika tunakokutana pale uwanjani, hatupangi foleni tena kupata tiketi. Tunapanga foleni kwa ajili ya kuingia uwanjani, kwa sababu tukipanga foleni uwanjani tukate tiketi tutachelewa kuingia. Kwa hiyo mimi naomba vituo ambavyo vimeshatangazwa vya kwenda kukatia tiketi, basi Watanzania wenzangu tukakate tiketi, sawa eh? Lakini pia tusisahau kuvaa jezi. Watu wanaweza kusema kwamba mbona tunairudia sana hii kauli. Tunairudia mara kwa mara ili iweze kuwaingia kichwani na kila mmoja akae kama iwekae kwenye ufahamu wake. Suala la kusisitiza Watanzania tuvae jezi za Taifa Stars sitaacha kulizungumza na wala sitaacha kusisitiza, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba siku ya Jumamosi ule uwanja ule unakuwa wa blue, unakuwa na rangi ya njano na blue, si ndio? Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba lazima tutapendeza na kila mtu atajua kabisa kwamba hii ni Tanzania, sawa eh? Na Tanzania wameipokea hii michuano kwa ukubwa wake. Ambao tunatafelisha ni sisi wenyewe, ambao tutanogesha mashindano ni sisi wenyewe. Kwa hiyo lazima tuchague kunogesha mashindano badala ya kufelisha mashindano.
Cristina, CHAN inashirikisha wachezaji wanaoshiriki katika ligi za ndani na atakuja mataifa mbalimbali hapa katika nchi yetu ya Tanzania. Hii itakuwa ni fursa hasa kwa vijana wetu kuweza kuonekana kimataifa zaidi.
Yeah, inakuwa ni fursa, lakini pia inawaongezea exposure zaidi, sawa eh? Inaongeza exposure kwa sababu hakuna mtu ambaye apende exposure. Mimi mwenyewe napenda, si ndio? Kwa hiyo kupitia michuano ipo hapa, kuna vitu vingi ambavyo Tanzania tutanufaika. Tutafanya biashara, mimi mwenyewe nauza asali. Kwa hiyo hii opportunity pia nitaitumia kwenda kuuza asali zangu pale, sawa eh? Kwa hiyo lazima nitumie fursa. Kwa hiyo na watu wengine pia tutumie fursa, lazima tuitazame katika upande mkubwa zaidi, sawa eh? Yes, kwa hiyo exposure tunaipata sisi hapa ni kubwa, na tunatakiwa sasa tuitumie hii exposure ili iwe faida kubwa sana kwa upande wetu.
Kwa kumalizia, peleka neno lako la mwisho kwa Watanzania wale ambao bado wana itikadi na imani za kizamani ya kuamini kwamba timu ya taifa wanaita kauli ya kichwa cha mwenda wazimu na kutoa ushirikiano kama ambao wanaotoa kwenye vilabu vya Simba na Yanga, Azam na timu nyinginezo.
Kwanza lazima tujivunie timu yetu ya taifa sasa hivi imekuwa zaidi. Mimi nina mwaka huu ni mwaka wangu wa 8 sasa hivi nipo kwenye mpira. Sio kama shabiki, kama kiongozi. Sawa eh? Mwanzo wakati ninaanza kuingia kwenye mpira au nimeanza kushabikia mpira na Taifa Stars ya sasa hivi ni ardhi na mbingu. Lazima tu appreciate kazi ambayo wanaifanya wachezaji wetu. Wanafanya kazi kubwa sana na wanajitoa mno, wanajitoa sana kwa kweli. Kwa hiyo muhimu ni kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu awape afya njema. Hawa vijana wetu waendelee kuwa na afya njema, lakini wito huu waliokuwa nao waendelee nayo ili kombe la CHAN watubakizie hapa. Yaani mimi ile kombe la CHAN likibaki hapa nalibeba naenda kupiga picha kwenye mawingu kabisa.
Una uhakika?
Nabeba ile kombe naenda kupiga picha kwenye mawingu. Unanielewa eh? Kwa maana kwamba vijana wetu wanapambana sana. Kwa hiyo tusiwavunje moyo, tuwatie moyo. Mimi huwa sipendi kukatishwa tamaa. Yaani mimi hapa Cristina huwa sipendi kukatishwa tamaa, na sijawahi kukata tamaa kwenye maisha yangu. Hakuna siku ambayo mimi Christina Mwagala nimeamka nikakata tamaa, Haijawahi kutokea, sijawahi. Kwa hiyo ninaomba pia na wachezaji wetu tusiwakatishe tamaa, kwa sababu wametuonyesha kombe la CHAN tunakwenda kulichukua.